Ni Jumapili hii ya tarehe 9 huko New Orleans kwenye venue toyo Louisiana Superdome. Fainali za Super Bowl ama fainali za ligi ya NFL zitafanyika kama ambavyo ilikuwa imekwisha kuthibitisha tangu mwishoni mwa mwaka 2024 kuwa ni Chiefs pamoja na Eagles watakutana kwenye fainali hizo, kama ambavyo tulikuwa tumekwisha kufahamu tangu mwanzo kuwa ni rapper Kendrick Lamar atatumbuiza kwenye Super Bowl halftime show, na ni mengi ambayo ilichukua nafasi. Sasa kubwa jingine ni kuwa imethibitishwa kutokea kwenye ikulu ya Marekani, White House, kuwa rais wa sasa Donald Trump atakuwa ni mhudhuriaji wa game hili kati ya Chiefs na Eagles, na hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa rais wa nchini Marekani kuhudhuria kwenye fainali za Super Bowl. Kubwa jingine ni kuwa imeelezwa Trump atakuwa ameketi pamoja na waandishi wa habari wa Fox News akiwa pembeni ya mtangazaji aitwaye Bret Baier, na atapata nafasi pia kufanyiwa mahojiano moja kwa moja. So huyo atakuwa ni rais wa kwanza ambaye yupo kwenye kiti cha urais kuhudhuria katika fainali za mchezo mkubwa sana kwa nchini Marekani. Baada ya taarifa hii kuwa shared kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, watu wamesema kuwa Rais Donald Trump, ukiachana na ukakasi na mambo kadhaa ambayo amekwisha kuyafanya tangu aingie madarakani kwenye awamu hii yake ya pili, lakini bado ni mtu wa watu na anajua jinsi ya kutengeneza ukaribu hasa kwa wananchi wake. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.